It's Eva Binfi reporting live from Mafrumbanya TV. As you can see, we are where there is floods, things have been carried away, and we have people.
Mata dongo nini? TV station. Tuende. Tuende. Yes.
Yes.
Yes, we have people.
Yes.
Ndio kuingia.
Ndo tumedonjo.
Ndio kulandi.
Ndo tumewazili.
Ni sisi hawa. Serikali tafadhali.
Serikali tafadhali.
Serikali tafadhali. Hata sufuria yangu imeenda.
Wameenda wote hawa.
Bwana yangu pia ameenda.
Wameenda.
Watoto wetu wameenda.
Wameenda.
Yaani hata wanyamapori wangu wameenda.
Wanyamapori to ginene lion, buffalo mago.
Oh, koro makate iluongo ni?
Giwacho ni gweno.
Oh, gweno.
Gweno.
Hata kuku yangu imeenda.
Imeenda.
Leo nimepigiwa simu ati kuku yangu ilionekana wapi? Roysambu.
Roysambu, imagine.
Kivipi?
Imagine.
As in how? I feel very agitated, aggravated, overrated by the things that I just stated.
Wagige. Malich.
Yaani hii kitu inanikwaza, inaniuma.
To, mama, imagine. Sisi ndo njia yetu yenye tunapita nayo tunaenda kanisa.
Ndio hii.
Ndo na evidence.
Evidence.
Hakuna.
Hakuna.
Wewe
Wewe unaona bridge Iko wapi?
hawa. Wadhi, ma wango ya malich kama inango. Biriji to Ni TV.
Hii ni TV. Tuko TV. Dong malulwa sana.
Ama okululua sana, mo kwere.
Okwere.
Ivon, ingi.
Ah, ma Ivon okwere.
Sasa tunaonekana kwa nini? Kwa manyumba. Sasa tunaonekana kwa Sasa Melvin, pali huko unajua unaniona kazi yako inakuwa kushinda na remote kuanzia asubuhi mpaka usiku unashinda tu na remote. Nikuje nipate haujachota maji na unajua hakuna maji kwa hiyo plot.
Ni sinago. Hata kama kuna nyasa chota maji.
Utakosana vibaya. Chota maji, hakuna maji.
Yaani sisi tunateseka hapa. Sasa hata hatuoni kama tutafika Singapore.
Tunaona.
Wait manade, wait, wait, hurts the stomach. Sasa hatufiki Singapore, labda tu sink hapo.
Nisikie.
Huh? Labda tu sign hapo, yani no, enda home. What is this?
Hii ni nini?
Hii ni nini? Unajua hii sakaja itabidi amesakaja. Juu mambo imechemka.
What if they give you money?
Okwadwa, hatutaki. How much hivi?
17 billion.
17 billion enango.
Si pesa ma State House.
Oh, mimi loss of State House month per month. Ai, yani kuku waende.
Kuku waende.
Bwana yangu waende.
Bwana waende.
Eh?
Sa, nini sufuria waende. Bado
Alafu mtupatie 17 billion.
Na sisi
Tutachukua. Hiyo tutachukua.
Kat gino. Ni pesa no.
In fact, hatuna shida sisi.
Nini, pesa.
Hiyo bridge hatutaki. Hiyo itaingia kwa M-Pesa ama cash.
Thank you so much for watching. See you next time.
Kwa pesa no.
Hiyo pesa iko wapi?
Hiyo pesa mtapata after 3 to 2.
Wile.
3 months.
Wile.
3 months.
3 months nyisonga. Wile wi pachi ti mali we.
Wewe.
Hebu tupe pesa yetu sasa unatujua kweli. Acha kwenda kanisa ndio ukuje tuambie hapa 2 months. Kitu fanya kazi vizuri.
3 months. Wiler.
Serikali.
Naona kitu emomi yo wileny kidogo ina leny nonsense kwenda huko. Tabia.
Tukupate hapa tena wewe.
Hey babe, kwani umebeba kiti peke yako?
Si watu wa delivery walikuwa wamefika.
From ground floor to fifth floor.
Hebu shika hapa niende hizo zingine.
Hey babe, shwari. Hey, pole pole pole.
Shida si bulb ni electromechanical discontinuity and neuropathy pedals anomaly.
Hey, unajua hizi vitu nayo ni dem. Siwache tu electrician kazi yake.
Ah, that is Jimmy cheap.
Na ukipigwa shock hapo.
Wait, leta plus, leta plus.
Yaani babe huwezi nita nikusaidia?
Ah, niko sawa.
No, hatuwezi share wanaume wawili kwa hii nyumba tuachane.
Oh, niache kufagia.
Azi, me we are done.
Mimi ndo naonyesha dust. After everything. Oh, ni sawa.
Kanairo wembe ni ule ule, dust ni constant but glow ni choice. With the new Garnier Serum Cleanser, at least hapo uko sure uta glow. It deep cleanses and brightens in one wash. Ukiwa na 950 shillings, kimbia hapo Naivas Supermarket ujishikie yako. Cheki hiyo glow. Usiwahi kubali kupararishwa hii town. Dust nime experience ni yako wacho. Hebu niambie yako ni gani?
Thank you for your time. Si mimi nimeishia.
Yaani babe ni hivyo tu.
Ah, we bye.
Ai, huu umeona anafanya nini hapa? Sisi tunataka mono cube yetu.
Awe na wewe. Wewe leta mono ukwe msichana.
Tulieni guys, ako loaded.
Ati ako loaded.
Ako loaded.
Na alijaza basket.
Eh, nimejaza.
Wapi evidence msichana?
Ndio hii.
Ah.
Alafu by the way, ukae ukijua hii cube tuko na moto.
All day freshness.
Unaelewa?
Si waga kila siku, umesikia?
Kuna moisturize na nice and lovely. Unapata?
Unaona shati ya mtu ikaelo kwa makwapa?
Angalia.
Huwezi pata juu ya 48 hours protection.
We.
Tupate yako ikikaelo.
Sawa.
Hapa na ukiamka mapema usituamshe, lakini tukifungiwa dom.
Ulale nje msichana.
Unaelewa?
Haya.
Mimi naitwa Pipette.
Pantera.
Mimi naitwa Daikoto.
Aya, na hapa na ingine.
Aya, aya, aya.
Sasa mimi ndio school mother wako. Hizi nitakuwekea ukihitaji tu utaniambia tu nakutolea. Watu huibiwa huku.
Sana manze. Acha tukuweke vizuri.
Ai, kwani kununua hii kombo na ilikuwa na ofa kila supermarket.
Kwani unadhani tujaza basket?
Anadhani hatujui
Huyu nani huyu?
Aki, I hope hamtani judge but UTP mpya Mr. Maina anaitaka. Alinipia simu.
Uongo msichana. Mimi imagine tukiwa class aliuliza swali nikainua mkono akanifanyia hivi.
Uongo.
Ai.
Mimi Martin aliniwekea marks za bure. Nilienda tu hapo nikamchekea kidogo akaniwekea marks.
Ai, uongo.
Guys, kidogo kidogo tu nakaa naonyesha hivi. Mkiniangalia tu hivi nikianza start.
We. Lydia, Mr.
Piga wamekalia
Kwa peke yao.
Na.
Saa 6.
Imagine.
Sisi tulienda kwa tulikuwa tumekaa hivi tukaona.
Kidogo tu tena mara nakaa kama nimestay mkiangalia skirt. Okay, niambieni tu.
Sasa nitakuambia Njeri.
Beiza alikuja kuclear kameisha.
Kama umeona kamaisha si alitoa alitoa nini?
Alitoa nini hiyo wapi?
Kidogo tu mara ya mwisho mkate yangu imejaa like aki inashinda ikijaa haraka like sasa
Ai. Ai wewe, tumie Femilove.
Msichana tumie Femilove.
hiyo iko wapi? Naweza pata wapi?
Inapatikana kila supermarket, hata Gravity wewe.
Wacha hata hivyo, si mnaweza
Walai.
Eh.
buy kwa Femilove themselves, mtoa tu Femilove.
Guys, sasa sijui suri nisaidie mkate nini?
Ati mkate. Wewe hita tu sema tu Femilove, mkate ni nini?
Wewe. Ebu
Shwali chukua kapa moka moja. Ama hata chukua yote.
chukua yote.
Ah.
Mnapitwa, mnapitwa. Choo ya tatu li mwende
Wala
Chona ya tatu.
muone. Choo ya tatu mzee.
Ryan. Ryan, nafaa kukuita mara ngapi ndio uitike kwa hii nyumba?
Yes ma.
Hiyo mara ya pili yenye nimekuita ndio saba yako ya leo. Tumesikizana? Sasa ni saa ngapi?
Ni saa 10.
Saa 10 nikifika unafanyanga nini?
Huwa na kumasaji mguu.
Shida ya leo ni gani? Umeshindwa na kazi zangu?
Hapana.
Kama umeshindwa na kazi zangu, kuna mtu amekufungilia kwa hii nyumba, si unatoka tu unaenda. Si kuna umefungiliwa.
Hapana.
Unachukua tu manguo zako unatoka, ufuate mama yako. Unataka kufuata mama yako, si ndio?
Hapana.
Unatoka tu unaenda. Kuna hakuna hujafungiliwa. Sasa ni saa Melvin wametoka shule, umefua uniform.
Ndio nilikuwa nataka.
Ulikuwa unataka. Yaani kenye unamaanisha ni unataka kujibizana na mimi, si ndio? Melvin atoka shule na bado ajifulie uniform yake.
Hapana.
Hivyo ndio kenye unataka kusema, si ndio? Na leo nisikie usiku na kunagezana na babako ati unamwambia ukwenda shule.
Hapana.
Umeenda shule moja, hujaenda shule?
Nimeenda.
Umeenda. Nipate tutapata tunabaki na wewe kesho wawili tu hapa. Tutamenyana na wewe. Endo niletee maji. Na ikuwe baridi. Hebu kuja kwanza. Wewe ndio ulikula hiyo ugali? Ni of course ni wewe. Wewe ndio ulikula.
Yes, akina Melvin walikuwa wamemaliza mkate nikakula na chai.
Yaani mimi na budget najua hiyo ugali ikifika usiku na sonyo napika nayo sapa watu wanakula. Wewe ushakula. Uwezi jifinyilia hiyo tumbo. Tumbo yako iwezi finyilika. Iwezi. Kama uwezi unaenda unatafuta kazi. Utafute kazi una mtoto wa 14 years unakimbizana na ndevu na baba yako. Mtu hata jua nani baba nani si baba. Unakimbizana, tafuta kazi, fanya kazi, pata pesa ya kukula. Kama uwezi kula kenye unapewa. Mimi na budget najua hii ugali imefika sapa, najua hii ni ya familia mzima, ushakula. Sasa tutafanya nini? Si tuende utatafutie unga basi. Tutafanya aje? Hebu nichafushie hapo maji, nataka kuenda kanisa. Hii hata screenshot. Acha nipige. Hello babe. Kuna kitu nataka kukuambia. Uko mahali tunaweza ongea? Unaweza ni video. Video call, video call unaweza screen record. Hiyo iwezi. V1 pia iwezi. Si uko na ile simu ingine utapiga picha. Weka unataka kama uko na haja sana kuja physical. Si uko mbali, fika nikushow. Haya. Zima simu babe, zima simu. Ndio ni record kama sijui.
Ah, nimezima babe, nimezima.
Zima simu.
Nimezima babe.
Haya, hebu nikuja hapa nikusearch. Hauna hidden cameras?
Sasa sina.
Hakuna mic mahali umeficha?
Niko clean babe.
Uko clean? Kwa sure? Haya, unaweza ingia.
Niko shosho.
Sasa kama ungekuja hii singekuambia.
Walai, na ni moto aje?
Namchukianga. Akina kachukianga. Si alipatwa.
Alipatwa.
Alipatwa na huyu mtu wa nduthi kwa nini? No, kwa bibi ya wenyewe. Na mtu wa nduthi ana tabia.
Walai, wapi walipatwa?
Okay, kabla tuendelee babe, si utanunua kaa hii kaa tufanane.
Oh.
Tutakuongea tutumie hii. For me, for communication please.
Tutumie for communication. I will.
Yeah. Alafu babe, look what I went to the mall and then yeah, kwani yako ijaingia?
Ah, babe, kwani sala yako imeingia? Nilikuwa hadi nataka unifanyie favor. Like nilikuwa nauliza kama unaweza niokolea hapo na 8K nijazie rent.
Zizi, nini kwani rent huku ni kwa how much?
Like babes, tumeishi nawe for 5 years, kwani hujui like inakuwa 20.
Oh, but you have 12K in short, si ndio?
Yeah.
Najua chuo ya 6K rent, babe. Single room. Imagine uko na rent plus deposit tuhame babe, imagine.
Lakini si babe una receive like salary ya 100K.
Mimi na receive 100K but you una receive 30K. It meaning you failed to budget around your portfolio, baby. Imagine like you hapo ndio ulikosea. But it's okay, I can grow with you. We can grow together from grass to grace. That's why I love you, baby. We can tuhame. Yeah, I love you.
Okay. Babe, nishaorder ile pizza ulikuwa unasema, nilikuwa nauliza kama unaweza lipia juu mimi sina do.
Cancel it. Kwani uko na how much?
Uko sure? Mimi niko na 30 bob.
30, like, you can still be a provider, babe. Like 30 bob is a lot of money. Like si, hapo tunanunua sukuma, avocado, close the chapter. Si kuna unga tutapika.
Uko sure babe?
Eh, babe, it's okay.
Sasa na nyanya.
Nyanya,
Okay, nitakupikia ile sukuma. Ushaikula sukuma nduvia? Uitajingi hizo ingredients. Unapika tu na mafuta iko tu sawa, babe.
Okay, na token.
Tokens, like, okay, let's cancel the avocado. We do skuma and then hiyo 10 tununue candle. Imagine sheka kwa giza kana slapping. Imagine it's okay, babe. You understand the 300K, I have a budget for it. So nilikuelezea. Okay, hiyo ni yenye iko kwa M-Pesa.
Yeah.
Okay, za banks nikuelezea, but I have plans for my money. So you get? Yeah, I know I have, but sasa babe, see, I can't come through because I have plans.
Yeah.
You know that's why I love you, baby. We can grow together.
It's okay. Yeah.
I don't waste my time wewe. Ebu hurry up. Kuja. You wanted to move to a one bedroom?
Yes, darling.
What? Let me know how you're putting those house parties. How they call them, calling your girlfriend.
Ah, siwezi pigisha sherehe mimi.
No, sherehe. That one, no.
Siwezi.
That one, no, I don't want.
Mm.
So tired. But as much as I look this young, I'm very experienced. You wanted to con me. Why were you thinking I send you money for furniture?
Ah, zizi.
Why did you want to buy your furniture from?
Nilikuwa nataka kubuy nini?
Crib furniture. What did I say?
Oh, Crib Furniture.
Crib furniture. That's the only place you can get elegance, quality, standards. Look at me, class. Alafu unataka kubuy hizi vitu. How long does this take to drive to Kahawa Sukari? So you call me and ask for fuel. I send you money for fuel. I fuel a car.
Yeah. Yeah.
Na usiniaibishe, toa hiyo kofia, toa hiyo kofia.
Sawa.
Yeah. Enda ukatafute huko.
Okay.
A very beautiful aesthetic place. Just see. This is what you have chosen.
Yes, but sijui hadi ni ngapi.
That is not your problem. Wakufungia. They have variety of fabrics to choose from. You see, they have actually a workshop. They are making their very own.
Yeah.
Hii ni yao. Yeah.
Acha nikachague kitanda.
Kitanda, I am the one to choose.
Eh, sawa mama.
I'm not your mother. Bed section is upstairs. This perfect. Fungiwa hiyo. Delivery will be done right at your doorstep. Type yangu. Hey, mresh. Hebu kam. Si kam, kam. Si unaringa na yeye ni mamba. Cheki wewe. Haiwezi kuwa umeparara hivyo na nduthi ni chwani pale hivyo. Zuko job. Achilie hizo ndege zipumue. Hurumia kiatu, achilie hizo ndege. Oya, niwe naambia. We, kwani umesahau kwa nyumba? Ah, Mori unabebaje keki? Hiyo ni mzinga. Oya, cheki, mimi naitwa Pinches. Rada. Naitwa Pinches. Hiyo sherehe iko wapi tuishie?
Ah, mimi sikujui bro.
Okay, ndakukuta. Naringa?
Eh, mama fua, si nilikwambia kuja saa 2?
Najua uliniambia nikuje saa 2 but kuna mwenye aliniita hapa 4 am nikamalizia nikaingia second floor 5. Sasa saa ni 6 kabla niende nyumbani, wacha tu nipitie hapa pia nimalizie.
We, ni sawa, unaweza ingia.
Nimeshukuru.
Hizi tu peke yake.
Ah, ni hizo tu.
Eh, this time ni kidogo na viatu.
Ah, viatu iko sawa.
Ah, ah, uko na nini? Si unipe pia hiyo blanketi ingine ni kuosha.
Ah, ah, enda tu na hiyo, hiyo iko sawa.
Na curtains ziko sawa zote.
Hadi curtains iko sawa. Osha tu hiyo. Eh, hiyo iko sawa.
Nioshe pia nyumba na vyombo.
Eh. Kwani unaoshia plot stairs?
Ah, ni usafi, ni usafi.
Uchoki kwani?
Ah, ah, hii ndo natumianga Nice and Lovely.
Na sabuni.
Inatoa evidence ya kuchoka, hiyo sweat na kaharufu ya ina.
Oh. Mm.
Sasa ni unaona hapa 0% alcohol.
Mm.
Na unajua saa zingine hata naitangwa shift ya usiku.
Mm.
Na inani protect for 48 hours. Inakuwa very affordable. Usiseme siku kuambia. Sasa unisort sasa hivi tunamalizia tu hapa.
Ni how much?
200.
200, hiyo kazi yote.
Ah, wewe lipa tu 200.
Eh, 200 ni kidogo. Acha nakuwekea basi 250.
Ah, 200 tu.
200.
Eh.
Madem na mama fua wenzangu, msikubali kunuka jasho. Stay fresh, stay lovely.
Babako na mama wote wanarudi tu hapa jioni, wanalala kwa bedroom.
Ameenda job. Eh,
Eh, na hii TV nani alinunua, baba ama mama? Iwezi kuwa baba shinje tai. Mama na loan ya chama, si ndio?
azini baba alinunua.
Na uko class?
Mimi si mimi nangoja kuingia university.
Uko class 7? Si juzi ndo tulikuwa tunakubeba, unakumbuka ukinipupulia kwa mama Catherine?
Eh, auntie.
Kumbuka, kumbuka hiyo. Na hiyo ndo mwili unaingia nayo university, si umereduce.
Sasa hizo ni gani?
Ama umeamua kwa 1 GB, hiyo ndio Gen Z. Ah, umekuwa 1 GB.
Azi ni ku keep to fit.
Nimetembea hapo jikoni naona venye fridge imekauka kama kuna shida ya chakula. Si mimi wewe ni mtoto wangu. Unaniambia tu anti yako na kuodaria chakula. Naweza hata kuodaria Java.
Java.
Sasa Java ndio inakushtua na huko ndio mimi hukula kila siku.
Wale auntie unaweza order Java? Eh, basi si auntie ufanye mambo yako.
Aya, sasa hii ni saa ngapi?
Ni 1:30.
Ngojea saa 8.
Ah, auntie si umesema unaweza order?
Ngojea saa 8. Ofa ni ya kuanzia saa 8 mpaka 5. Sio ngojea saa 8.
Eh, kumbe ni ofa.
Nilikuwa nadhani wewe ni .com. Wewe ushainunuliwa hata ya ofa. Kuja nikuonyeshe venye mtu anafanya. Si unaingia Uber Eats. Una search Java House. Utaiona tu iko tu hapo. 20% off mango coleslaw burger. Si tutachagua na potato wedges, si ndio?
Eh.
Aya. Ndio hii hapo hawa wakaangi. Utaambia baba kununulia na unako na pesa ya TV.
Sawa.
Nipitishie yangu. Uko na demu.
Eh, auntie.
Unasikia hiyo burger?
Ni tamu.
Tamu.
Hi guys, mko aje? So it's not rumors, it's true. I recently lost my mom, and during this difficult time, my family and I are doing the most to make sure my mom, send off ya mom imekuwa in decency, but kuna venye tunawahitaji in prayers, presence, support, contribution, any support. It will really mean a lot to my family and I. So nime create WhatsApp, you can join. Na pia si must to join, so I'll just attach the pay bill kama kuna mtu anataka for contribution. And so far so good. I really appreciate for the support you guys have given me. Yeah.
Angalieni tu venye yako kadredi kamechapa. Kaeni chini nionyesha mastingo zingine za kustyle dredi. Ni mimi peke yangu huenda na leave-in yangu kwa salon. Juu like what do you mean unanipaka leave-in na 500 na niko na mega growth yangu? Sasa nikamaliza kustyliwa salon.
Ah, tuwena mabiti babu. Kai to concentrate. Ati nani huyo alisema ukiwa na locks huwezi explore, huwezi kuwa badi? Nataka muangalie hapa vizuri na muangalie vizuri. Hebu angalia hiyo scalp. Mnaona venye nimeka nourish, mnaona venye kana shine, acha na forehead, angalia scalp. Imagine wanatumia hii Mega Growth hair oil na hair oil, hair kai inakuwa na shida ya hair. Yaani wasichana ni watu wengine. Unauliza mzee ati hizo curls zako unazimaintaining aje? Alafu mtu anakuambia ati nalalanga tu vizuri. Wanatumia hii. Imagine nilisha discover. I discover hata sitauliza tena, but so this is what I'm also going to be using, Mega Growth Calm. Just apply generous amounts. So I mean, wewe umenunua. Ukinunua sini yako, nani atakuuliza? I love how all their products have instructions. So hata kama wewe ndio unataka kuingia kwa hii badiera, inakuwa so easy for you juu unaambiwa hapo wenye shida ukiuliza uliza hapo mtu mwenye anashinda ameget. Yani hii mousse ni so lightweight. Sijui kama mnaweza ona hiyo shine. I don't know. You can already feel the softness immediately. Imagine. Na angalia venye hizo curls ziko so defined. Anyway, to style. To style. Period. Na because nimetumia Mega Growth Mousse, kutoa inakuwa tu like so haraka. Angalia, hapo kametoka tu hivyo. So that's my face. Nywele ndio hiyo. Na vitu nimetumia ndio hizi hapa zote. Ah, hizi sijatumia. Kai, nilikuwa ni gate. Anyway, mshaona ni oil, Mega Growth oil. Mbona? Anyway, hii nitatumia after nimetoa hizi. Nitatumia on my natural dreads. But anyway, thank me. Say thank you. Say thank you. Say thank you. Ama ni delete hii video.
Hello.
Hi.
Umepotea?
No, give the house number.
Ya, wewe ndo Mama Philomena?
Yeah, that's me. Yeah, that's my job.
Umekuja kufua?
I'm more than ready. Is every kila kitu iko sawa, I can start.
Uko sure? Eh, ama uache tu, kuna venye hapa inakaa sitafika bei usikii.
How would you when I catch you? So, what's your budget?
Mimi niko na budget ya punch.
500 bob. Hey, that's way below my rate card.
Yeah.
Like way below my rate. So, but we'll just see what you can do about it. Toa tu nione.
Okay.
Excuse me, huwezi kuwa una mix white and black. Separate the two, anza na white. Use Meta. Hata naona hauna bathing soap.
Sawa.
Good thing Meta ni all purpose. Unaweza tumia kwa vyombo, unaweza oga nayo. Like that's basic knowledge. So separate the two. Eka maji safi. Goodness. Like kwani wanani ulifunzwa wapi?
Sasa wewe badala ya kunisaidia unanishokia tu hapa.
Ai, exactly. Haufiki budget yangu. Budget yenye unafika ni ya kukukalisha. Like that's part of the rate. It's okay. Like ama kuna mtu anakukalishanga ukifanya kazi. Exactly. Hiyo ndio kitu nafanya, nakukalisha as you do the job. Na uandike hizo, enda uandike hizi kwanza ndio ukuje umalizie hizi.
Eh, sawa.
Aki men.
Aki men. Sema niliwaambia.
Sisi tunaweza kuambia mtu kuya hatuwezi.
Hatuwezi.
Excuse kiasi, unaweza tupiga picha? Aki please ekelea simu straight. Babes, uko ready?
Ah, sawa.
Eh, tuko ready.
1 2 3.
Nishapiga.
Ai, hapana, angalia na niko na manini.
Ai, ona vile tumbo yangu hata haijajifinya vizuri.
Ona niko na hata pimples zangu zinaona.
Yeah.
Unafanya je? Tumia filter, tumia
Yeah.
Sawa sawa.
filter.
Tumia filter.
Ai, 1 2 3.
Ah, nimepiga iko sawa.
Girl, siko sawa.
Hapana, can't you see that spots zangu ziko like
Ai, girls. I think we've lost our confidence. Hebu tuendeni, hatutashindanga hivi kila saa. So babes, ni vile nilikuwa na washow gani tuna cleanse, alafu tuna protect.
tuna treat.
Clock it.
Clock it. Babes, with the new serum, you get even brighter skin from day 6. Ina reduce dark marks na girl math ni kupaka sunscreen every day.
Girls, photos for my Insta. Hebu tutafute filter.
Ah, filter. With or without filter, si tuko sawa.
Eh, tumeshaji accept.
You just own your glow.
Period.
Yeah.
Nifunguleni mlango, nifunguleni, fungua mlango. Wewe, mbona hujalipa rent sasa na mwisho mzuri nafika na hujalipa rent? Ah, huku ni kwangu. Hapa ni kwangu nakujua. Na wewe mbona unataka kuniibia? Wewe unataka kuniibia? Unadhani mimi nimeingia nini juzi?
Babe,
Mimi si ni wa town.
babe.
Ai, mimi Oh, ni watu na sasa ni watu tunadate na wewe.
Surely babe, leo tena umekuja kama umelewa.
Mi sio mlevi, nimekuletea gift na unaniita mi ni mlevi na nimekuletea zawadi.
Kai babe, surely.
Uko wapi ndio nimeipata? Shika.
Hii ni ugali umebeba kwa bag surely babe.
Tulikuwa tunakula nyama choma nikakuletea gift shwari babe.
Lakini babe, unakunywa pombe sana, unafaa upunguze babe.
Mm-mm.
Hapana babe.
Mi nakaa mlevi, angalia nimesikia majirani huyu anasema ana gender based violence. Mi nakaa mlevi kwa kushika
Kai babe, surely.
Sasa ndo hata nilikuwa na mtu anasema ananipigia saizi. Oh, twende twende.
Twende wapi? Sasa ni usiku babe.
Ni nani anapiga? Kuna form aina ya mali anataka twende saizi baby.
Hapana babe, sasa ni late.
Twende saizi baby. Basi utabaki kwa nyumba nini ufue manguo.
Sasa ni late.
Mi twende twende, mi nimeenda.
Hapana babe. Babe.
Hello there, story story. If you know me, you know I've always celebrated my mother on Mother's Day. How do you even explain the same vibrant mother you're used to? Ndio huyu hapa. The past 2 weeks have been so difficult for my family and I. But does that stop me from celebrating her? No! So spend a day with me as I celebrate my mother.
So hapa tulikuwa
Tumetoka hosi, mimi ndio nilikuwa nimezoea kumlalia kwa gari, but this time round ni yeye ananilalia and I just love taking care of her. It's so cute, right? Then hapa tulikuwa tumeenda sasa retouch ya nywele. Hako kanywele kake kalikuwa kamechapa haki ya nani. Then babangu akapitia just to check up. Then after katoka mimi nikapitia Cake City because what celebration without a cake surely? Kuna options nyingi, ni wewe uchague yako, si tulichagua yetu. After kuorder from their website niliamua kufua because my mother has to be clean, na within no time napigiwa naambiwa washafika. Yo, it was just like 3 hours or something. Ishakuwa ready. Hey, makofi. And the message was, "Mom, I can never repay you, but today I celebrate you." Hey, it was a surprise. So sikumwambia nimeorder. I just made sure ameoga, nikampaka mafuta and made sure she relaxed. Mimi nikaenda nikaoga, nikachange, nikaenda kuanika manguo, alafu nikakumbuka mbona nianike manguo na mabeshte wangu wanakuja, si watafanya hiyo kazi? Ai, period. Then nikaenda bedroom kutumbuiza my mom just to make sure her brain is active, juu alikuwa amekuwa dormant the whole day. Then my friends wakafika kwangu, alilililili. Nikatoa mom bedroom nifanye hiyo introduction, and good thing my friends never come empty handed, walikuwa wameleta mapocho pocho. Wewe kama tuende lunch sasa as we give each other updates, na mamangu akaweza sikia wageni walikuja na wakukula. Hey. Anyway, tukaenda tukanunua vitu and it was time to cook. Nikapika hapo to green to veggies. Juu friends wangu ni Warongai, niliwapikia na style yenye wamezoea. Una ndio waweze kunona kama ngoima. Fun fact, ni mara yangu ya kwanza kupika ugali ya watu more than sasa tulikuwa tukateremsha na kaka nyama choma, msidhani mimi nilipika, siwezi pika hiyo haki, nimeinunua hii ugali kidogo hivi hivi. We sijui kulienda unae na masahani mbili. Nikatoa tena mom bedroom ndo niweze tuweze kucelebrate pamoja. Again, celebration bila keki aje? Kwanza keki ya Cake City, how? Anyway, hata wako wanajua nimeoda keki, tukakata hapo keki na mama. Sijui if my friends know how much I appreciate them coming over to celebrate my mom on Mother's Day. Like, this is the first time I'm seeing my mom genuinely happy after her being diagnosed. Nilikuwa pia nimembuyia kiatu hapo ka surprise.
God. Tapima uone kama inakutoshea.
Mom is happy, we are all happy, si ndio? Na usikose kumwambia happy Mother's Day, na usikose pia kumwambia quick recovery wewe. Of course, as you can see, my house bado haiko furnished, but my friends walikuwa too humble, wakakaa chini tukienjoy keki yetu tukipigiwa story na mom.
Upendo wenu iendelee hata kama mko nayo, si ndio?
And one thing I'm so grateful for today is the way my mom's speech has improved. Guys, it has improved.
Mimi
I hope kitu itakuzuia kucelebrate your mother on Mother's Day. Keki mahali pa kutoa nishawaambia ni Cake City. After that nikazindikiza my friends now and that's all. Bye guys, I love you. Mwah.
First time I saw you, my heart was palpitating. The way a heart would palpitate.
Okay, babe. Nikuulize, hatutaienda date?
Date. Like the first time we met, in the edges of my heart and the crust of
Ona, tutashindianga hivi kusema ukweli yake.
Kushinda nayo tumeshinda. Kama siku ya kwanza nilivyokuona nikajua nimeshinda.
Oi, aki hizi mashairi sasa zimekuwa mingi tu, have a normal conversation.
Mashairi kwa wingi ndio utapata, kwa sababu words of affirmation.
Okay, achia hapo. Achia hapo. Acha tu nikwambie ukweli, mimi nakuwa napenda pesa. Mimi nakuwa gold digger, mimi ni materialistic. Mali hakuna pesa naweza tetemeka hivi ni face. Maneno kuanzia jana ni maneno maneno maneno. Hizo maneno nitatafuta ChatGPT, nitajitafutia. Kama hauna pesa, ona siku ile tutatafuta pesa unitafute. Mimi hizi maneno zako zimekuwa. Ah, tumeachana tafadhali. Woi.
Pesa nayo na kukuta. Ah, babe, sikia hii. Pesa nayo na kukutafuta nimeweza. Babe.
For me.
Yes, happy Valentine's, babe.
Okay, thank you. Ni nini?
Hii ni 14 reasons why I love you.
Handwritten letters.
Yes.
Oh goodness, kai lazima ni post.
Alafu babe, si ulisema unataka iPad? I've got you something.
Stop. Okay, don't make me cry right now.
Yes. Babe, si ulisema hii mwaka ni kujituma, lazima kila mtu ajitume.
Eh, si Valentine's ni ya kila mtu, kama mademu wanapata pia maboy lazima wapate.
Yeah. Eh.
Anyway, pia mimi niko na gifts for you. Surprise.
Ah, babe. Hii ni plastic babe, surely.
Si plastic. Nilikuwa najua tu utasema ni plastic. Imagine si plastic babe. Si uangalie, si ushike.
Angalia hadi venye inakaa.
Shika, hii kitu si plastic. Hii kitu ina last.
Hii kitu ni plastic babe.
Si unajua hata wewe lasting hii ina last forever.
Hadi iko na fragrance kweli.
Aki babe, hii kitu we, hebu shikilia hapo. Na hiyo ni yellow, ni favorite color yangu.
Ai babe, surely.
Anyway, so sio hiyo pekee. Usidhani ati like mimi ni bea mimi. Sasa kuna yenye nilikuwa nimeorder package ndio imefika.
Gani hiyo?
Kwa nimeorder online.
Mayai surely babe.
Babe, si uliniambia unapendanga ugali mayai.
Haimaanishi tunafaa kuni gift mayai.
But si like unafaa ku appreciate, imagine zingevunjika kwa nduthi. Hii kitu nimeorder online babe.
Ai babe, surely.
Just appreciate. Happy Valentine's. Na that's not enough. That's not all. Nimeorder pia kuna vitu nilikuwa nimeorder online.
Sasa hizi umeoda wapi surely zimebiti hivi?
Babe, si uvae tu. Si unapenda.
Ai babe, angalia hadi hizo color babe, surely.
Babe, si you just have to appreciate.
Hii ndio kujituma babe.
But asanti. Eh, yeah, iPad. Asanti babe. Like chukua zako. Thank you. Salama, sasa yake niko na haraka na kimbia hiyo Eastleigh kununua manguo za graduation. Si huyu firstborn wangu Ryan ana graduate, hata umealikwa kuja na familia yako. Eh, Saturday, this Saturday, Ryan ndiye ana
Hiyo pesa ya chama si nimesema nitumiwe, nataka kununulia Marion suitcase alishinda green card. Ungeona nimetype kwa WhatsApp na nimetuma hata picha za passport. Hey, hiyo pesa itumiwe, nataka kununua nayo suitcase. Sawa.
Unajua mali naweza pata, tuseme uko na mtoto mwenye na travel anaenda USA kukua nurse. Unajua mali naweza pata hizi suitcase kubwa kubwa ama wacha tu kwanza.
Ah, Mama Ryan.
Zakaria, uko salama?
Hey, niko salama. Hey, na kazi yako inaendelea aje?
Mtoto wangu hata amepata kazi.
Haya. Si nimedhani amegraduate tu juzi.
Eh, ashapata. Eh, kuna dhani unahitaji certificate ndio upate hizi vitu.
Eh.
Aliniambia nisiambie mtu lakini amepata kazi ya jeshi. Ashapewa nini? Ile star.
Eh, ako na connection.
Ashaingia. Eh, anajua nanga huko juu.
Eh, hiyo ni cadet.
Eh, hata tutaongea. Sasa unanikasirikia kisijaambia mtu. Nimeambia tu Winnie, Baba Zipora, Chief, Opio, ujirani wangu wa hapa na nini? Omondi ujirani wa ushago ya wana Mama Ann na Shosho. Hapo sasa nimekosea. Hello there. Aki ni mimi peke yangu sijai celebrate parents wangu on Valentine's. Aki, this year we are doing things differently. Spend a day with me as I go to Mathare to celebrate my parents because why not? I have the best parents in the entire universe. Mimi hata hizo mambo sijui, oh, toxic parents, I cannot relate.
Bye, Leo. Bye, Zia.
Next thing ni nduthi baridi kuanzia Rongai mpaka Lavington. Najua Cake City branches ziko nyingi Nairobi, but mimi nilikuwa nataka kwenda ya Lavington specifically. Juu sasa sherehe bila keki ina make sense kweli? Kufika services nikapata ziko 10 out of 10. Order yangu ilikuwa ready on time. Then this pretty girl wa Cake City akaamua kunisaidia kupeleka vitu kwa gari. Oh, how cute. Nilisahau kumuuliza jina yake. Hiyo Valentine's hapa ilikuwa ya mom, then keki ilikuwa ya dad. Nika stop kwanza nibuyie babangu viatu juu sijaimbuyia viatu. Nilikuwa nataka hizo but hazikuwa in size yake, nika opt for hizi. Nikanunua na tukaendelea na safari. I insist on this year we're doing things differently. Angalia tu venye msichana amefurahia venye aliona tumefika nyumbani. Ndio hiyo maskani ya mama yangu ya kazi, na hapa hakuwa ameniona. Nikampea hamper yake akaanza kuunwrap, na nikiona tu hizo dimples najua amefurahia. POV, your mom is just a girl. One thing about ghetto, it's never about family, it's always about community. So everything mtashare. Mamangu alikuwa anawapea watoto keki juu anaitanga watoto wote watoto wake. After kila mtoto ameonja kijiko moja moja ya keki ya Cake City, eh, hiyo tongue twister wewe. Nikaamua kutembea sasa nipelekee babangu keki yake. Good thing wako wana work close to each other. Na usiwahi jaribu hii kama wewe si wa Mathare utaibua simu. Usiniulize watajua aje, wanajuanga watu si wa huko. Tell me why my father always laughs akiniona, bado anacheka akifungua package yake. Viatu ya wanawake nazo hazikuangi that comfortable, so nilimbuyia hizi mshikilie, nikiendelea kujituma nijitume, nijue venye watatoka huku completely. Nilikuwa nasikia kumwambia hebu tembea ukimbie mpaka pale venye alikuwa ananiambianga nikiwa mdogo.
Haki, asante.
Haya, now back to the main agenda. Keki ifunguliwe wewe. Akiangalia venye inakaa vizuri. Sasa babangu akanipea 30 bob nimeendea chai kwa mamangu akunywe nayo keki yake. You see that respect for business? Hakuna mambo ya familia hapo. Kufika napata mamangu ameweka champagne kwekwe yake kwa bag, amesema hiyo atakunywa home. Nikachukua chai. Kurudi hii side napata babangu anatafuta watu watashare nao hiyo keki. You see the thing, sharing, na akakuja na wao. Everyone here calls me their daughter. Walikuwa like, mtoto wetu umeamua kutuletea keki, and I'm so glad they loved it. Nilikuwa nimesahau kubuy serviettes, but hawa watu ni creative. Wakajua venye watapangana hapo. My dad made sure that everyone around him alionja hiyo keki. Kama ulikuwa tu hapo lazima ungekuwa umeonja hiyo keki. Hata kuna mtoto alikuja kuulizia kaa inauzwa, akaambiwa hapana, hii haiuzwi. Babangu akamkatia kadogo, akamwambia chukua hiyo uonje, ndio hiyo. That's a well day spent. Acha mimi sasa nirudi Rongai, na kama hujakuwa motivated ku surprise your parents as well, hope this will motivate you. Anyway, mahali pa kutoka keki nishawambia ni Cake City. Bye guys, love you.
Ah, unaona tu hivyo venye umerudi? Arudi, nimefunga mlango.
Nifungulie tu mlango uishe.
Hapana.
Nilikwambia next week but sasa by kesho nitakuwa.
Sitaki mambo ya excuses. Mm-mm.
Aha. Fungua mlango. Nakulipa sahi.
Nifungue.
Nakulipa sahi na forward hiyo message. Fungua mlango.
Sawa.
Open my door.
Ya kichundo na ujue hiyo ng'ombe imevunjika mguu.
Azimevunjika mguu. Nitume kitu za wewe kaa rada na simu natuma sahi.
Tuma kakitu.
Niko na deni ya mtu kweli? Zi. Mimi ubatuke aje ya Z. Nadhani kijibamba kuna makosa. Z. Ah. Saluko ingia on time ina slap. Lakini inala. Ina slap.
Nisaidie kwa certificate ya Ryan. Sio amekataa kutupea dawa, wanasema si Ryan si yako class 8.
Mbona? Ai, Ryan si ako form 4.
Ai, kwani alifika form 4? Ryan si alizaliwa 2018.
Ai, we Ryan zaliwa bana 28. Kwani hujui mtoto wako azaliwa lini?
Oh, nitolee certificate.
Sawa. Ai, we, sijakwambia uniletee serving spoon.
Si ni spoon, spoon ni spoon.
Nimesema spoon.
Hakuna hizo zingine.
Si, nataka spoon ya kukulia na sufuria ni ya nini?
Ndakulia tu hapa mimi, sioni sahani.
Sasa wisho, hakuna sahani hapo hivyo.
Hakuna sahani.
Sahani ziko tu hapo juu kwa. Uko sure nikikuja nitakosa?
No, why would I lie to you, my love? Why?
Uko sure?
Kuja tuangalie, hakuna sahani. Ina dawa na mezaje.
Si maandiko hapo hivyo.
Oh, one time. Like sana naanza na dawa ama naanza na maji juu. Sielewi kitu sielewi.
Ulienda shule kweli wewe?
Nikusaidiana tu, nisaidie tu. Na meza maji ama ni meza dawa kwanza ama dawa ni meza kesho.
Una meza maji kwanza.
Oh, asante. Shukrani. Maana cha changu.
Chaja.
Eh, umeiangalia sio?
Babe, si ndio chaja umebeba hapo kwa mkono.
Ah, manzi. Na nini? Box yangu.
Sasa boxer wewe unavaanga, mimi nitajua iko wapi shwali.
Sasa ni wewe ndio uko na mapia hii nyumba, so nisaidie tu kuangalia mahali iko.
Sometimes unanipimanga wewe. Iko hapo kwa kichwa yako.
Ah, shukrani. Asante. Baby, babe, jina yako really nakwanga? Unaitwangaje?
Man, kwani hii ofisi haina hakuna sukari?
Oh, yeah, it's my fault. I think nimeweka wa mwisho, so imeisha. You can just have my tea.
Oh, uko sure?
It's okay, sijakunywa.
Oh, udai chai?
Niko tu sawa, I'm okay. I even took one or two.
Uko sawa? Walai.
Yeah, it's okay.
Hey, thank you bana. Hey, asante.
You're welcome.
Man, usiki sijamaliza hii project. Kai, wow.
Oh, you're not done yet. Me, I'm actually remaining with the conclusion part.
Hey, iko na kazi mingi. Eh.
So naweza tuma tu yako, I help you. I'm not sure like venye inafaa kufanya, but I'll do my research.
Oh, naweza kutumia hizo file zangu nisaidie?
You can just pass me.
Utanifanyia?
Yeah, I'll just do them for you to save on time so that we can all align.
Utakuwa umenisaidia hapo hivyo. Eh.
Susan, you okay? Okay, I'm just checking up to ensure that everyone is okay. Sawa, wacha nikufanyia, nitakutumia nikimaliza. I'll share it in PDF.
Eh, sawa. Eh, asante, asante.
You're welcome.
Sasa nani atashuka huko chini? Na venye nimechoka bro. Ah.
Oh, you're tired.
Eh, usikii nimesahau jaketi yangu huko chini.
Oh, yeah, kuna baridi,
Na kuna baridi man. Na kuna ufeel baridi?
I can feel it. Ah, mimi hata nilisahau home. Unajua sasa sisi wa matatu, but yako siko tu hapa kwa gari.
Mm.
Unaweza nipea tu nitakuendea.
Haiko tu hapo kwa gari. Oh, utaniletea?
Yes, nitakuendea.
Ah, wazi wazi.
Eh,
Alafu si utapitia hapo kwa madhe uniletee hivi food, si ndio?
hata sikuwa naenda hiyo njia ya madhe, but I think I can divert nipitie hapo ndio nikuletee lunch.
Sawa, mwambie yangu usual ya Davy usual tu.
Yeah, David to usual. Sawa, kenye nitafanya, allow me to wash those utensils.
Eh.
Nimeona watu wamekula na waja clean up, nizioshe, then sasa ndio niende.
Mm. Eh, by the way utakuwa umefanya fiti.
Eh, sasa umesema tu jacket iko na wapi hapo kwa gari?
Ah, ni sawa. Hapo tu kwa back seat.
Kwa sitting, yeah, I will go.
Sawa.
Yes.
Cheki, cheki, nimekuleta out. Sawa.
Mm?
Na uache kunisumbua.
Mi nilikuwa mi sikusema nataka kwenda huko.
Out aje? Kwani nilikwambiaje day one?
Sasa
I'll take you to Dubai and back and forth. Na kama utaki, I'll be the one to marry you.
na mi nilikuwa nimekuambia nataka pesa za nail.
Unataka pesa za nails?
Eh, si ndo nilikuwa nimesema.
Pesa za nails ni ona, ona kwa salama. Pesa za nails ni ngapi?
Inakwanga nini hapo 10,000.
10K aje? Kwani uko na nails za dinosaur?
Basi leta 5K.
Nails zako ni za dinosaur ama?
Leta 5K. Basi leta 500, leta 500.
5K gani? 500, okay, 500.
Eh.
Niko na 200 utachukua. Na 100.
Ay, mia mi unijainipeleka
Ona 100 uko na ona uko na five fingers. 10 bob for each. Ona imagine. Ona imefit.
na
Ona cheki. Ona alafu I'll take you to Dubai. Si nimekuletea nini out kule.
we
Ona mandazi na maganda ya maembe.
na we ni mchoyo.
Mchoyo aje? Cheki. Siwezi kwa mchoyo na nakuleta out na pesa yangu. Jaribu Hii dishi ya nini?
But mi tutaachana, mi sitaki.
Maisha aje? Ona, sikia.
Mi
My father is a police car na anachianga pocket money. Ndakupeleka naye Dubai ama sini salama? Uko salama?
atwende home.
Cheki.
Atwende home.
Twende home aje?
Twende home. Mi naenda home, mi sitaki.
Twende home aje?
Twende home.
Kwa mansion yangu. I have a wife. I have kids. I don't want you.
Twende home.
Si umenikataa?
Unani after using me for my body.
Cheki. Body gani? Body shaming ama unasema gani? Ona cheki, alone and forever and always. Niachilie na uende home.
Wewe ni mjinga.
Na next time ndapiga nduru. Ooh!
Kai, kwani tumekula nini? Bili iko juu. Kai.
I thought it 23,000 only.
Ah, babe, si ni treat yangu.
I consider it done.
Okay, sawa.
Yeah.
Thank you.
Oh, you told me you have an issue.
Oh yeah, my charger. Charger yangu imeharibika.
Oh yeah, that's why you're not online yesterday. Okay, sawa.
Yeah.
Let me just. Oh, you're actually on my favorites. Yeah. Okay. Done.
Kai babe, charger si ni 500, like not 10,000.
You just know what to do with the rest of the money. Don't worry. No worries at all.
Babe, akisema nifanyanga vitu mob. Na venye mimi sikufanyangi kitu kwa shura nipenda kweli.
Yeah. Yeah, I told you my type exactly. Like you see, like say I told you my type is ugly. Like ugly, mid ugly, the ones who be just giving gorilla, like that manly masculinity. I love that. Exactly my I love it so much.
By the way, uliongea na mzae?
Yeah, oh, your job is secured, you no worries. You don't even have to worry about it. So,
Okay, thank you. Now, by the way, enjoy.
yeah, it's not really. So I told you, like me, I love to go kwa nani. How is she? Like Midha.
Mira?
Midha where we eat ugali and omena.
Oh, kwa madhe.
Oh yeah, that's the word. Mother, yeah, I think I enjoy that more.
Yeah.
Yeah, papa.
Okay, ni sawa, tutapitia tukiishia basi.
Mm.
But the see we are going at your place.
No, not really. We don't love it. It's so boring.
But you have a three bedroom.
Yeah, I know, but like I don't like let's go to your place because like I just love that single room because I love when you cook with that stove. Like I'm addicted. I think I'm addicted to the scent of kerosene. And yeah, you're going there and you're using a matatu, promise.
So si uli fuel gari.
Please. Yeah, I know. Like my driver will just come for it.
Let me go sort the bill.
Okay, ni sawa.
I'm coming.
Sasa ilinitoa wapi?
Guy, ati spend a day with me. Aki nimeamka nikajipata niko tao. The whole time nilikuwa nimelala kwa matatu. Ushailala kwa matatu unaamka unapata mlishuka.
Anyway, hello there, story story. Spend a day with my mom and I. Juu mamangu alikuwa ameniambia anaumwa na gums. Mimi nilikuwa naenda check up yangu ya braces, nikamwambia, "We chill hapo na kupitia tuende pamoja."
Hapa nilikuwa namfunza mastingo za baddies. Guys, do you know ningekuwa na keep appointment zangu zote za braces sasa ningekuwa zinatolewa zingekuwa zilishatolewa kitambo by the way. Watu wanashinda wameniuliza sijui where did you get your braces? Ndio hii video na hii ikwe mara ya mwisho ukiniuliza hiyo swali. Haya, nani ajui Caltex surely? Sasa ukifika Caltex utaona Quickmart. Hapo Quickmart kuna njia inaenda hapo nyuma. Ni hapo literally Late Night Dentistry iko tu hapo nyuma ya Quickmart ya Caltex. Don't home.
Ghafla bin Vundo house sisi tushafika. Uzuri huku at least kuna giving home, kuna ka waiting area unaweza tulia hapo ukiongojea kuhudumiwa.
Kwenye pilika pilika za kutulia nika introduce mamangu kwa Abel Mutua akuwe mkurugenzi juu hakuwa anajua Abel Mutua. Na sijui kama mimi peke yangu hupata intrusive thoughts nikiona kaka kwa area mtu like so unaweza chukua kasamaki kamoja ukafurahi akiuonje venye inaonja.
Alafu sasa mnajua wale watu wenye wanachingi vitu na facial expression. Sasa huyo ni mamangu. Mkurugenzi akipenda story yake ya jam, mamangu pia ana jam. Mkurugenzi akifurahia, mamangu pia anafurahia. By the way, aliambia daktari lazima amalize kuwatch Abel Mutua kwanza ndio tuendelee na session. After imeisha ndo tukaendelea sasa.
I hope you're going to use this as your sign never to ignore anything. Do you imagine meno ilikuwa imevunjikia ndani ya gums? Meno ndani ya na hakuwa anaweza na huyu naye nikaoga, acha hata sikuwa najua ni muoga hivyo. Imagine hakuwa anajua meno imevunjikia ndani ya gums. Unajua venye hiyo kitu ingemletea issue kubwa. But good thing she has the best daughter in the world mwenye aliweza kumpeleka hospitali na kumsupport all the way through. Akadunga hapo sindano. Alikuwa anaogopa na hata by the way kwa uchungu. Na sijui mna exaggerating nini. Hii kitu si uchungu. Na akaoshwa meno akasafishwa meno. Nilisema asafishwe hizo meno zikuwe safi.
Next online ilikuwa mimi mwenye hata siendangi for checkups, lakini sasa nataka nikuwe serious, ni make sure hizi braces zimetolewa juu nimeshinda nazo for the longest time sasa. Hey.
Juu sasa hiyo kushinda nimehata hata appointments inanirudisha nyuma. Daktari anataka kutoa braces but anakuja anapata sijui meno moja sijui imefanya nini. Anyway, ni hivyo. Haya, thank you for watching my video. Let's take this. Kai sijawaambia by the way dread yangu imeng'oka hako ka hapo nyuma.
Anyway, bye guys. Asanteni sana. Tutapatana tena siku tutaipatana anyway. Bendings inda. Bye. Even spirit.
Yeah, I mean, like
Like spirit and you're taking it. Hata unakuja inaonjanga aje?
haina there's no problem.
Inaonjanga aje? Mimi sijaionja. Me, you know I'm a good girl. I cannot take that.
Like hii stuff tunafanya tu just for fun, unaona?
Oh, fuck.
Kujibamba tu.
You see me, that's what you call it. But me, I feel like it's peer pressure. Like everything you do must be Sherehe, lika, sherehe.
Hapana, sherehe si peer pressure.
No, me, I'm just letting you know.
It's just a getaway thing, like
So that you don't say, me, see ati you don't say ati, oh, sijui, oh, I perish because of lack of knowledge. I'm letting you know. I'm not consulting you.
una overthink.
I'm informing you.
Una overthink.
Imagine siku overthink. Because like 20 years down the line, tunachangisha ati sijui nani amepata liver cirrhosis. May will not be that mchango. Na siko baya, si ati roho chafu nini, but mi sitakuwa kwa hiyo group ya hiyo mchango. Me, see, yeah, I know it's not even putting tattoo.
It's not all that.
But kwani, how do you feel?
Kwani uko na shida na tattoo?
Like ulitaka tu mwenyewe ukajipeleka ukaeka ink on ink, like unaweka tu ingine ingine ingine, you don't even regret.
Kwani uko na shida nayo? Tattoo si mbaya.
Me, I'll never do that. You see, like, what's the meaning of that one?
Hii si ni heart tu nimechora.
And let me tell you, these things are demonic. You may just think it's a love heart, but they're demonic.
Ah, we, anyway, ni saa ngapi?
Mi nakwambia, so that when we in the presence tuseme ati, oh, sijui, eh, miss good. I will just say, me, I told you.
Cheki. Ah, ni sawa, ni saa ngapi hapo basi?
Imefika hapo 8:30 something.
Oh shit. Ah, ni sawa tu.
Oh, so unafaa kuwa job and you're late and you're still like here.
Yeah. Ah, nitaenda, haina shida, nitaishia hapo.
You're competing with your boss. That's I will never do that.
Na like bosi yangu hana shida nikifika.
No, they're called work ethics. You know, you have to understand it. They're called work ethics.
We cheki, just wacha niishie.
Acha nikwambie, you know me, I'm letting you know. Let me tell you, just you have to listen.
Awe nawe kwenda huko.
Me
Oya, msupa. We, mam, unanisikia? Au usikii nimepata kibanda zimefungwa. Ai, vibanda zote zimefungwa. Ah, so ulikuwa umetuma nyanya 30 kitunguu ya mbao. Aziko. Oh, nafanya aje? Kuna hii joint nimeona inaitwa Vibes Nation. Hapa tu Tumaini. Rongai. Ewe kuja, shots ni 50 bob. Mimi sisikii njaa. Kwani unasikia njaa? Ah, kuja nikupange, kuja nikupange. Ah, we hakuna nyanya, we ka tokea, tokea nikushow. Aya wazi.
Sasa ni kaa. Kakuota, kuota iwezi mam tuinge tu mzinga mara moja. Sasa kuota tangu zishike sasa. Nimekuzoea si tunachanga hii kitu nikiomoka na kurudisha pesa zako. We, waiter! Mzinga hapo na tambla mbili na chesa. Kuota iwezi.
Wait. Ni BNB?
Yeah, jana ninamwacha na something for us.
Oh.
So you know.
You know, I know nothing. They want BNB.
Ah, fuck man. Ah, huyu jamaa ananisinya, ananiboski.
Eh, rada, ukijamu unagonga ukuta.
Ah, zi, ni huyu jamaa man. This nigga. Ah, shit.
Goja, hapa kuna siku tu hata ukuta. Uconfuse dhani mimi ni ukuta. Oh, nafanya nipitishe tu hiyo sauti yangu niende. Ama hata achana, acha, I am leaving.
You are leaving.
Achana nayo. Bye.
Ah, mi siwezi pika kama niko na mwanamke kwa nyumba usikii. Eh, ati ninunue washing machine. Kwani kazi yake atakuwa anafanya nini?
By the way, kazi kwani kazi ya dem ni nini?
In fact, dem hadi hafai kuwa anafanya kazi.
Oh, so mademu haifai kufanya kazi. Oh, by the way.
Eh, anafaa kuwa kwa nyumba bro. Anafaa kuwa anapika kwa nyumba.
Yeah.
Kwani rada?
Bye.
Eh, babe, you see me, I want to build a better future with you. Unaona, future tukue bright, tuishi pamoja, like just a dreamful future.
Hata je, story ya future. Uko kadi.
Nilikuwa na plan kwenda kuchukua hii wiki.
Plan.
Yeah, like if Friday.
Na unaongea kuhusu future.
Eh, babe.
Bye.
Research findings at my office in 10 minutes. Gabi, prepare for the board meeting. Wanjiku? Oh, of course hajafika na. Sasa wewe. Oh goodness, this is so good.
Unajua mimi hata nataka kuniongelesha kuhusu story ya mshahara.
Oh, nataka niongeze ama nje.
Eh, I wanted to ask.
No, not now, I'm busy. No one reminded me of that meeting. Okay, let me call my PA. I'm getting back to you in a few. Wait, when? How? What time? Where? Nothing can ever be done right in this organization. Ah. Did they even say good morning? Hi guys, good morning. You guys make me so proud. I think we need a team building now. Where to?
Post, madam.
Oh, coast. Okay, coast it is. Ah, Njoro. Umefanya kazi sana. Wacha nikusaidie kidogo. Baby girl, you wanted to see me? Okay, come. Just a minute, I'm coming. Kuja, kuja mama.
Usikii ni hivyo tu ndo aliniambia.
Unajua the thing is, mi hata nashangaa kwani like mtu
Rada?
Rada kwani?
Haki ya nani, haki ya nani, haki woi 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 woi, wow, Mungu anaumba, haki ya Mungu kai. Ujaona ndio venye ameiva?
Mgani?
Ule pale, ule mwenye amevaa red, kai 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 kai, Mungu wangu, kai type yangu exact, yani kila kitu iko perfect, yani umesema niko na boyfriend, lakini hata mimi nashangaa boyfriend yangu ni hakuwa na kama hawa.
Huyu amepita hapo hivyo. Oh. Ai, we Val, sidhani uko na boyfriend.
Yani kwani alikuwa amefunga macho akikai huyu msichana ameiva, haki ya Mungu.
Ai, we Val bana.
Ngoja kidogo, acha nimuongeleshe.
We acha jokes. Ah, we Val, usikize tu.
Acha nimuongeleshe, nakuja.
Nisikize kiasi Val. Kwani rada ni nini?
Hiyo haga. Haga mtu wangu.
Ah, Val. Hey.
Haga ukiangalia tu vizuri kuna venye tu iko size yake, shape tu ni ile tu like kuna venye tu imetengenezwa, yani ukiweza angalia hata like hiyo partition like iko perpendicular, like hata ukiangalia tu vizuri na katu ile kitu maji maji, like wow.
Val. Yaani kumbe ni aga unaona.
Yani hata kama ni wewe, hii ni nature.
Ai Val. Kwani wewe ni bai?
Hii kitu una appreciate tu ni za baining. Hii ni nature tu una appreciate bro, hata kama ni wewe kuna vitu unaweza acha zipite tu hivyo.
Ai Val. Surely bana. Ai.
Ona kiasi kiasi. Ah, you're so pretty. That's all I wanted to say. So tea. Coffee actually. My God. Hello there, spend a day with me. Usishangae mbona nimeboeka hivyo. Mimi naumwa na meno. Ushaumwa na meno wewe? Niko sure watu washaumwa na meno wanaweza relate. Mimi kuna cavity hapa inanisumbua na leo lazima nipate solution. So first thing ilikuwa kwenda Equity Afya. Yes, because Equity Afya is highly accessible with over 140 plus clinics nationwide. So hiyo ndio bili nilichagua. Kufika receptionist akaanza kuniuliza maswali ndio ajue whether nakuja hapo for the first time aniweke kwa system ama already niko kwa system. Imagine consultation ya kuona normal doctor ni 500 bob peke yake, but Jumili ilikuwa naona dentist yangu ilikuwa 1000 shillings only. After kumwelezea shida nikaambiwa ningojea hapo as I wait for the nurse. Dental issues is not the only thing they offer. Angalia hizo services zote. Within no time nilikuwa nishakujiwa na nurse. First thing ilikuwa kunipima height na weight. Guys, what do you mean I'm 49 kgs? Nani ako ready ani adapt na akue tu akinilisha haki 49. Hebu kidogo tuzungumze venye huyu nurse guy, nurse kwa Kiswahili inaitwa, venye nurse alikuwa ananielezea kila kitu from pressure yenye ni normal, yenye si normal. Alikuwa anataka ku make sure I'm well informed of my well-being. After that nikakujiwa na doctor. Akanipeleka sasa kwa hiyo dental room. Akaanza kuniuliza maswali, kuniuliza venye lini nilianza kusikia uchungu, nikimuelezea hapo akaniambia say no more, let me see it myself. And the fact that they have quality equipment for that job, clock it. Akaniambia fungua mdomo.
So she wanted to find out what the issue was.
Akaangalia na akapata kuna cavity zingine zilikuwa zina form. Aki huwezi shindana na daktari kazi yake. The level of professionalism. Kidogo nikaonyeshwa the state of my cavity. And guys, mimi yake mkinipata na switi mkue mkinipiga makofi yake, nimewapea ruhusa juu hii ni nini? My quality toothpaste yenye natumianga ndo iliweza hata kunishikilia shikilia niweze kusurvive na hako kameno. Aki hapa lilikuwa nawaza na kuwazua nitaweza kufanyiwa root canal kweli. Daktari wangu akapata solution akanituma kwa pharmacist. Na huku huandikiwi ma handwriting za madaktari kwa kapepa, unaenda tu juu kwa system, pharmacist ataweza kujua dawa anafaa kukupea. Talk about technology. Niliweza kukuwa guided venye nafaa kutumia pills zangu. Yani huku hakuna kitu unaweza fanyiwa bila kuexplainiwa what's going on, and I was so happy about that. Medication yangu ilikuwa ya 5 days, kamendo katulie tulie kwanza. So after 5 days nishabukiwa appointment ndio nitaweza kurudi. Final process ndio kulipa. Hebu kwanza, hebu tusome hapo. Thank you. Nikapewa karesiti. Yani huku unalipa after ushashughulikiwa. Hey, look at that. Juu mimi nilikuwa nimevisit during the month of love, nikapewa hapo two roses to quick recovery. Unaingia ukiwa mgonjwa, unatoka ukisikia fiti. Wapi pengine kama si Equity Afya. Thank you guys. Bye. Mwah.
Good morning.
Oh, good morning. Sikuwa nimekusikia. I thank you. Ai. What level of invasion of privacy is this? Hii ni nani?
Ah, ni yangu.
Ai, what do you mean? Kwani ulikuwa umekaa hapa?
Ah, nilikuwa nimekaa tu hapo saizi kidogo.
Ah, no, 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 not really in a bad way, but no, toa tu.
Acha
Si kwa ubaya, like imagine if a file gets lost. You know I don't share. Kila mtu ako na desk yake, I believe.
We, ni sawa, inaeleweka.
Like imagine something gets, how will I imagine if it were you, how will I explain if a file gets lost here? You see, that's how people do it. Wanakuja wanakaa, they take something from your locker and you can't say, no, please, no one should sit on my locker kindly.
Yeah. It's understandable. Yeah.
Kilonzo hajafika?
Hajafika.
Juu like I can tell. Huku ni kuchafu. Anyway, I'm supposed to talk to the boss.
Boss, hayupo, hajaingia bado.
Hajafika?
Yeah.
Oh, I have an issue I need to address with him.
Issue gani?
Sasa hiyo story ya nini? Ya research, the fundings.
Ya research.
Yeah.
Si nidhani unafaa upeleke HR.
No, it's not like ati nataka kuruka protocol, but like you see, I need to get first-hand information. There can be even misinformation, there can be miscommunication.
Okay.
So like if I get it like first-hand from the boss himself, nini, inaweza kuwa even much easier for me. Ndo nijue like how to move forward.
Okay.
You understand?
Yeah, I do understand.
So like I just need to I would love to. Cynthia, ai, kwani unakunywanga hiyo maji ya dispense? You just carry water from home. Imagine that's what I do. Nabeba tu maji kutoka kwa nyumba to avoid
Hizi mashida za nini? Inakuwa ni shida ya gut. Shida za tumbo. Yeah. But anyway, how have you been?
Mimi nimekuwa tu sawa.
Ah. Let me just quickly talk to them. Niangalilie hapa kindly, mtu asinichukulie.
Okay, sawa. Karibu.
Wololo, wololo maye, wololo maye, no atimani ngango yawa, no atimani ngango, wololo maye, matongo yawa. Uko ni kwa Peterson ope?
Ni huko, ni huko.
Peterson ni Peterson ni kode we wa malit kama enango. Peterson wa broti wanango yawa. Peterson walolo maye, wololo motolet, motolet yawa.
Huku ni watu wa Nairobi.
Oh, ni watu wa Nairobi.
Ndio wako huko.
Peterson, yawa Peterson umetuacha. Peterson umetuacha yawa, umepika karai 10 huko yawa. Peterson rafiki wangu atoka nitoke yawa. Peterson yawa makitango yawa. Mabroti wanango yawa. Peterson yawa. Ma ai ino uchungu, ino uchungu yawa. Ino uchungu. Ino ne.
Yes.
Ne. Chakula imeiva.
Haiko karibu kuiva.
Ay, yawa, matako yawa. Nini usiende kuja tu. Suniweke chai.
Oh, sawa.
Eka tu chai nini? Usiweke sukari. Hey, Peterson. Hey, oh, hey, oh, hey. Project.
Ndio hiyo.
Report.
Ni si uchukue. Kwani hutaki tena?
Jimmy. For real, ulikuwa serious unanifanyia?
Lakini ukijua sijafanya yangu, so nikivutwa job ni wewe.
Kai. Mimi aje we, hebu tusizoeane.
Si unajua nimekesha nikikufanyia yako.
Anyway, kuna file inanishinda hapa kunini? Kucreate. Unaweza nionyesha?
Ah, Val, hii kitu kidogo tu huwa inakushinda hadi sasa.
Si unionyeshe. Ai.
Iko wapi?
Unanifinya.
Ni nini? Kwani mkono wangu ni nono?
Anyway, hebu toka kwanza hata ndajifanyia. Utafanya hapa ishara tuite. Na unanukia. Unaweza kwambia hivyo na madeu huku. Ndio unazungushana na maintern.
Ah, mademu wa gani hao?
Pataka mtu.
Ah, we, mi niko.
Oh, ulikuwa unaenda lunch? So nilete nini?
Ya, ujue tunashiba.
Rice beef.
Hiyo si utanitumia?
Nikutumie do? Jimmy, surely. Huwezi buy mtu lunch?
Ni kwani hujui jokes?
Unanibuyia?
Nitakubuyia.
Sasa hata juu story tuende pamoja.
Twende pamoja, si ndio?
Yeah, tuende pamoja.
Good idea.
Tutumie lift.
Lift. That's my guy.
Twende.
Twende. Ai?
Eh. Oh, ko ndani?
Kumbe ni wewe. Kwani uko na spare huku?
Si nilitoa spare. Sasa kitu kikufanyikia na sijui.
Sasa na leo sijaitana.
Najua tena but nimekuja kufua.
Ah, sina manguo.
Ziko.
Ni kidogo sana.
Ziko. Nilisi unakumbuka nilifua last week Wednesday. Zenye ziko ndo nimekuja kufua. Sitaki zikuwe nyingi zinishinde. Na pia nimekuletea chakula. Usikae njaa. Nimetoka tu church. Kwani hujaona venye niko smart?
Unakaa poa.
Nimetoka tu church kama nimeenda tu kupika ndo nimekuletea hapa chakula. Na pia huku kwako niliona hakuna mchele. Pia hiyo nimeleta kuna mchele.
Asante.
Nimechota tu ya kwangu. Hii ni ile sabuni nilikuwa nakuambia Meta. Hii yenye niharibu mkono ndio nataka tu nitumiange huku.
Meta, oh, nakumbuka. Ulisema ni multipurpose?
Multipurpose inaosha vyombo, inaosha manguo, hata wewe ni comrade unaoga tu nayo. Uko na vyombo nikuonyeshe? Wacha hata niingie.
Hapana.
Umepika? By the way, unafaa kukuja church yetu.
Hapana. Sasa huyo mimi na sijamuita.
Inakuwa sina nataka kutoa manguo, nitafua na hizi manguo za church surely.
Unafanya nini?
Nini hujaiona?
Mama fua. Itakuwa ngapi sasa?
Ai, kwani nakulipishanga?
Ah, mama fua leta. Ah, ni nini sasa?
Leta, leta ni boxer hii tunafua tu. Kwani kuna shida? Unashangaa nafuangaje haraka? Ni hii sabuni, hii ndio siri yangu. Unaona ipo vyote yenye naeka hapa. 10 minutes nishamaliza.
Oh, iko na form mingi.
Hii ni ya nani? Kuna msichana huku kwa hii nyumba na hujaniambia. Hii ni ya nani? Ona nimemaliza, utajimalizia hapo. 6000 07 07 21.
6000. Babe, naweza ku.
Na unaweza kunishanda. Rusha nirushe. Rusha nirushe. Unadhani mimi ni mnyonge?
Babe, ni nini?
Kuja nini? Kuja.
Babe.
Unadhani mimi ni mnyonge?
Relax, nilikuwa nasemaje? Naweza kupeleka out.
Oh, oh, pole, pole. Ah, hakuna.
Na wewe ni mrembo usikii.
Acha ujinga wewe guy. Ah, imagine hadi nisaidie huyu anasikia kuni.
Babe, ni nini? Ni nini tena? Nilikuwa nataka kutoa kitu hapa hivi. Hebu come.
Oh, guy. Oh. Acha basi, acha mimi nikapike tu ni.
Ah, usipike. Leo acha mimi nikapike. Unaona?
Wanaume upika? Wewe si ni mwanaume wanapikanga?
Kwani kuna shida?
Ai.
Like hadi juu ya story, mimi nataka tu relax hapa kwa bed. Hadi juu ya story acha nikutumia hapa hivi do kiasi.
Oh, shopping itaweza.
Azi si ya shopping, hii ni yako tu girlfriend allowance.
Unatumia tu pesa hivyo tu?
Eh.
Uko Illuminati, si ndio? Unataka kunisacrifice mimi? Aki hapa iwezi, hata tuachane. Mimi utani sacrifice mimi aki. Woi, tuachane.